Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa GNT Online TV? Mimi ni Sostenes Nduguru na hapa leo nazungumza moja kwa moja kutoka Rainbow Hotel, sehemu ambako ziko ofisi za GNT Online TV, na leo tutakuwa na mgeni, tutakuwa na Boniface Pawasa ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni. Tutapata nafasi ya kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mpira wa Tanzania, lakini tutazungumza zaidi kuhusiana na career yake ya mpira ambaye yeye alianza pale CA Dodoma, lakini baadaye Moro United na Simba pia. Tutazungumza mafanikio yake kwenye mpira, lakini tutazungumza na ile timu yao ya mwaka 2002 2003 ambayo ilimvua Zamalek ubingwa. Nyumbani walishinda goli 1-0, lakini kule Misri wakapoteza goli 1-0, baadaye akaenda kushinda kwenye mikwaju ya penalti. Tutakaa hapa tutazungumza mengi sana na Boniface Pawasa. Mimi nikusihi tuendelee kukaa na GNT TV pale YouTube tunasomeka hivyo, lakini pia Instagram tunasomeka hivyo. Karibu sana mfuatiliaji wa GNT Online TV. Leo hii niko hapa na kocha mkuu wa timu ya taifa soka la ufukweni Boniface Pawasa. Nadhani ukitaja moja ya watu ambao wamefanya makubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, hutoacha kumtaja Boniface Pawasa ambaye leo niko naye hapa na tutazungumza mengi kuhusiana na mpira wa Tanzania, lakini tutazungumza mengi kuhusiana na uhalisia wa soka la ufukweni mpaka sasa. Nadhani yeye kama kocha mkuu yuko hapa, tutapata nafasi ya kusikia mengi kutoka kwake. Coach, habari ya kazi?
Asalamu, habari yako?
Salama kabisa. Hongera sana kwa majukumu.
Asante, nashukuru.
Kwanza mimi nikupongeze sana. TFF walipofanikiwa kukuchukua wewe na kukupata kuwa kocha mkuu, kuna kitu ambacho walikiongeza kwenye mpira wa soka la ufukweni. Nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho kimeongezeka. Nikupongeze sana.
Asante, nashukuru.
Nataka kusikia kutoka kwako. Tuanze kabisa chini ambako ulianza kwenye mpira wa soka la Tanzania. Kuanzia nadhani umepita Moro United, eh?
Yeah, nimepita huko, nimetoka CDA Dodoma, nikaja national team ya vijana under 17, under 20, baadaye Simba, lakini baadaye nimefanya kazi na Moro United. Nimekuja baadaye nikaondoka nikaenda ughaibuni. Niliporudi Tanzania nikafanya kazi na kupandisha Azam. Baada ya hapo nikarudi chuo kidogo kujiendeleza kielimu.
Naam, mimi nashukuru sana. Watu wengi wamemsikia Boniface Pawasa huko juu baada ya kuanza kuonekana kwenye Azam na ukifanya majukumu ya kocha, lakini wengi kipindi unacheza bado walikuwa maisha ya mpira bado wafuatilie. Nadhani watu wengi wanataka kusikia kwanza utofauti ulikuwa ni nini hasa kipindi kile nyinyi mnacheza miaka ile 2002 2003 mpaka mnafanikiwa kumtoa Zamalek na huu mpira ambao tunauona sasa hivi. Tofauti kubwa hasa kwako wewe unayoiona ni ipi?
Tofauti cha kwanza, unajua sasa tumeingia at least kwenye semi professionalism. Na zamani tulikuwa tunacheza amateur. Lakini kikubwa nafikiri kinachoweza kuifanya mpira wa sasa hivi uwe na tofauti kubwa na zamani ni social network, ni mitandao ya kijamii, science, teknolojia imekuwa kuwa kubwa. Habari zimekuwa zinapatikana, zinawafikia watu on right time. Zamani tulikuwa tuna magazeti mawili matatu, Mfanyakazi, Uhuru, Mzalendo. Ndio usome na gazeti la michezo habari ilikuwa Mfanyakazi. So unaweza kukuta watu habari zetu kwa kuzipata inakuwa inachukua muda. Lakini sasa hivi dunia imekuwa kiganjani, habari zinafika kwa wakati na watu wanajionea kile ambacho kinatokea. Lakini kikubwa niseme tu ni kwamba kumekuwa kuna ni nyakati mbili tofauti kwa maana ya uhalisia wa uwanjani, ubora wa uchezaji au ubora wa miundombinu. Sasa hivi ubora wa miundombinu umekuwa mingi mkubwa zaidi tofauti na kipindi chetu tulipokuwa viwanja tulikuwa tunatumia sisi na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini hata kadhalika ukiangalia equipment zilizokuwa tunatumia sisi na vijana wa sasa hivi vitu viwili tofauti. So lazima mpira unaone hapo, ni jibu lake ni kwamba mpira umepiga hatua zaidi, na nafikiri huu sasa hivi tulipokuwepo kwenye modern football ndio tunaendana na uhalisia wa mpira duniani kote kwengine.
Coach, kwa hiki ambacho umekizungumza unaonyesha mpira wa Tanzania kwa sasa umepiga hatua, lakini bado tunaona kwenye mazingira haya ya timu zetu huku kwenye international zina struggle sana, lakini nyinyi kipindi kile kwenye mazingira haya ambayo miundombinu ilikuwa iko chini, viwanja vilikuwa haviko vizuri kama sasa, lakini mliweza kupambana mpaka mkamvua ubingwa Zamalek. Mnadhani kipindi kile mlifanikiwa wapi hasa zaidi?
Niseme tu ni kwamba cha kwanza ilikuwa ni spirit ya wachezaji, lakini pili watu waliuchukulia mpira kama kazi yao. Almuhimu ni kwamba kila mmoja wetu alipambana kadri ya uwezo wake, na hii ulileta kutokana na ushindani wa kimaslahi, japo yalikuwa maslahi sio makubwa kama sasa, yalikuwa maslahi madogo, lakini ulitengenezwa mpango mkakati wa jinsi gani kuyapata hayo maslahi. So utakuta tulikuwa tuna utaratibu kwamba mchezaji aliyekuwa kwenye kikosi cha 11 wanaoanza anapata ujira tofauti na yule aliyekuwa kwenye kikosi cha watu 18, na maana yule aliyekaa bench na yule ambaye yuko bench yuko jukwaani kabisa na yeye anapata ujira tofauti. So hii ilikuwa inaifanya timu nzima, wachezaji wote It was like wake up call. Wachezaji wote wapambane ili wahakikishe kwamba wanaingia kwenye kikosi cha watu 11 ili apate ujira mzuri. So far hichi kitu kilitengeneza kuweza kuongeza ushindani na kila mchezaji kuwa bora. Hivyo unaweza kukuta timu nzima ilikuwa iko bora, kwa maana anayetoka anayeingia yote huwezi kutofautisha kiwango chao kwa sababu ya ushindani uliokuwa umetengenezwa kuanzia mazoezini.
Ya, coach, mimi nataka tubaki hapo hapo kwenye ule mwaka nadhani ilikuwa ni 2002 2003 ambao mliwatoa Zamalek.
Yeah.
Baada ya kumfunga hapa Zamalek goli 1-0, mlivyoenda Zamalek ile nadhani moja ya vipindi ambavyo kulikuwa na kasumba sana, figisu nyingi za Waarabu, ilikuwa ni kile kipindi. Wakati mnatoka Tanzania sasa mmeshinda goli 1-0, mnaenda kule na Zamalek wameshaonja ile radha. No, hawa Simba inabidi tu watazame kwa jicho la pili. Hamkukutana na figisu za namna yoyote?
Tunakutana ndio utamaduni wao, ndio utamaduni wenzetu wa magharibi wameendelea kidogo na wameshaanza kuona utamu wa haya mashindano kwa maana ya kuchukua, ya kupata ile fedha ambayo sasa hivi sisi ndo tunaanza kuamka, lakini wenzetu walishaanza kuiona kuila fedha ya CAF siku nyingi sana kupitia haya mashindano. Mimi niseme tu ni moja kati ya propaganda ambazo zinafanywa na timu za asili ya Kiarabu ya magharibi kule.
Asili ya Kiarabu.
Moja yao ni kwamba kuanza kuwatisha tangu timu inapoingia uwanjani, washabiki wao wanaweza wakajitokeza wakaja wakapiga kelele wakawatisha. Lakini kingine ni time wasting. Naweza tulifika airport takriban tulikaa masaa takriban 3 kabla wenyeji wetu hawajaja kutuchukua na hawajatufuatilia chochote.
Na hoja kufuatilia chochote kama umefika wala nini.
So far tukaanza, bahati nzuri ni kwamba Egypt na Tanzania kidogo, Watanzania wengi wako Egypt wanasoma vyuo mbalimbali, especially vyuo vya dini ya Kiislamu ya Qur'an. Kwa hiyo wale Watanzania wapo wanaotujua sisi, wapo wengine wamepata bahati wanafanya kazi ndani ya airport ya Egypt.
Yeah.
So far walivyotuona wengine wakaanza kukumbuka, huyu sio Pawasa, huyu sio Matola, hii Simba, hii Simba jamaa, hii Simba.
Naam. Huyo sio mchezaji
Wanakuja kwa tunaongea Kiswahili sasa, ndo wanatupa siri, jamaa hapa hawezi kuja kuwachukua hawa. Nyie fanyeni taratibu, ngoja ngoja, anampigia mmoja anampigia mwingine, mimi namjua dereva wa balozi, mimi namjua balozi, mimi namjua mshikaji mmoja anafanya kazi kwa balozi. Kwa hiyo watu wakapigana simu haraka, kweli ikawa rahisi balozi wetu, kwa sababu ulikuwa una taarifa lakini ulikuwa haujui kama sisi tayari tumeshafika.
umeshafika.
Kwa hiyo balozi kafanya jitihada za dhati. Nakumbuka kipindi kile waziri wa michezo alikuwa Mzee Kapuya, na tulikuwa miongoni mwa watu ambao wanakuja nyuma yetu kwenye ndege inayofuatia, kwa sababu naye tuliambatana naye kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa, japo tulifanya delay ya takriban 2 hours kama dakika 30. Baadaye ikaja ubalozi ukarescue ile changamoto, na once wakati ubalozi umefika, lakini ubalozi huu ulishapiga simu kule kwenye timu ya Zamalek kwamba timu imefika, imekaa. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wameshapata wake up call, wakatuchukua wakatupeleka kwenye hoteli. Tulipofika hotelini, kiukweli tulipewa hoteli ambayo haikuwa inakidhi kwa mahitaji ya timu, kwa sababu ilikuwa ni hoteli ambayo night club,
Mahitaji ya timu. Mlipewa night club.
usiku ina night club, na unaweza kukuta kwamba hakuna utulivu, kwa maana chini ya ground floor ya hoteli kuna night club usiku, alafu floor ya kwanza kuna bar, kuna restaurant, alafu kuanzia floor ya tatu ya nne ndo huko tuko sisi.
Ndio mmepewa nyinyi. Yeah.
So unakosa kufanya ile concentration yetu ilipotea kiukweli, haikuwa hivyo.
Concentration, yani kutulia, kufocus game.
Lakini tunawashukuru viongozi wa Simba kipindi kile wakishirikiana na Friends of Simba walijiorganize kwa maana kwa msaada mkubwa wa ubalozi tukapata hoteli nyingine yenye gharama kama zile zinazoendana na zile. Kwa hiyo uongozi kwa ufuata ubalozi kwa ufuata uongozi wa Zamalek kwamba jamani, sisi tumepata hoteli nyingine, ile hela ambayo mnalipa hoteli ile mtalipa hoteli, sisi tuta top up hoteli nyingine.
Kocha, mimi kuna kitu ambacho najiuliza sasa. Ukiangalia kile kikosi chenu cha miaka ile, kuna wachezaji wengi ambao walikuwa ni potential, yani kwenye kila kikosi kila unayemgusa ana hadhi fulani. Unajua, kwa mfano sasa hivi ukienda Yanga unaweza kukuta timu inamtazama sana Mayele.
Yeah.
Ukienda Simba Mtu anayezungumzwa ni Chama, mtu yuko tayari agombane na kocha kwa sababu amemweka Chama bench.
Ndio.
Nyinyi kipindi kile Emmanuel Gabriel Mwakyusa, yes alikuwa kwenye fomu hiyo, lakini ilikuwa ukigusa wewe uko kwenye njia, ukimgusa Suleiman Matola yuko kwenye njia, yuko ukimgusa Masawe yuko kwenye njia. Mliweza vipi mpaka kupata kikosi ambacho watu wote mnalingana hadhi sawa, na hizi timu za sasa hivi zinakosea wapi kutengeneza kikosi kama hicho?
Mimi niseme kwanza nafikiri Simba walikuwa na jicho zuri la scouting.
Kwa hiyo scouting ndio kitu cha kwanza, ilikuwa silaha.
Scouting ilikuwa bora kipindi kile kiukweli, kwa sababu kumbuka Simba kabla ya mwaka 2000, 99 2000 Simba ilitetereka, ilipata changamoto kubwa mwaka 97, 98, Simba inakwenda kunusurika kuweza kutaka kushuka daraja Kaitaba, inarudi inaendelea kusurvive kwenye ligi. So baada ya kutetereka pale kidogo, ulipita upepo sio mzuri, tukaja sisi sasa 99 mwishoni tukaanza kufanya build up ya ku. Ninakumbuka kipindi hicho alikuwa marehemu Saidi Mzirai, Mwalimu Mzirai. Yalianza mazoezi Jangwani, akataka kuanzisha mfumo kama ile wa Yanga Yoso. Tukaanza kurecruit watu, wakaanza kurecruit watu. Kipindi hicho mimi nilikuwa niko national team, bado niko shule Makongo. So baada ya michezo yangu miwili mitatu ya national team hapa under 17, mchezo mmoja, michezo miwili ya under 20, ndipo aliponipata fursa ya kuniona. Kulikuwa kuna kiongozi mzee wangu marehemu Juma Salum, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa Simba kipindi hicho. Alikuwa anajaribu kuangaza macho yake kila anapokwenda kucheza mchezo na kujaribu kupick the best players ambao walikuwa wamekuja kwa sababu ya kuweza kuimarisha Simba baada ya Simba kupata msukosuko kidogo. Lakini kikubwa, siri kubwa ya mafanikio ya watu wote kukuta kwao katika ubora unaolingana ni ushindani uliokuwepo miongoni mwetu.
Ushindani, kila mmoja una kiu.
Kila mmoja alikuwa na kiu ya kupata mafanikio akiwa amevaa jezi ya Simba, na kauli mbiu yetu tulisema sisi tutaifanyia nini Simba? Simba imetupa nafasi ya kuweza kujulikana, Simba inatulipa ujira, Simba imetutengenezea platform, sisi tutailipa nini Simba? Hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu yetu. So kila mmoja wetu alihakikisha kupitia Simba basi yeye anakuwa somebody.
Ya kocha, kabla hatujaendelea sasa maisha yako sasa hivi, kuna kitu kimoja nataka siri moja nipate kutoka kwako. Moja ya watu ambao wamewahi kuchukua ukapteni mapema, nadhani kwenye mpira wetu wewe lazima utatajwa. Kocha, ni kama umekuwa na vinasaba vya uongozi muda mrefu. Nadhani kipindi unapewa ukapteni bado kuna watu ambao kama kina Mweja walikuwa wanaelekea mwishoni kwenye mpira wao.
Yeah.
Sasa coach, siri ilikuwa nini hasa mpaka ukaaminiwa mdogo vile ukapewa ukapteni?
Siri kwanza, cha kwanza niseme tu ilikuwa ni seriousness na performance. Nilikuwa bado natoka shule, nilikuwa form 5. Mimi nimesajiliwa Simba niko form 5. Kwa hiyo naingia Simba mwaka wangu wa kwanza 2000, 99 mwishoni kwenda 2000. Namaliza form 4 kuelekea form 5. Kwa hiyo naanza naingia, lakini ile performance yangu iliweza kumwamini kila mtu kwamba huyu anaweza kuwa na kariba ya uongozi.
Uongozi.
Uhamasishaji wangu uwanjani, kujitoa kwangu kulianza kuwapa imani walimu kwamba huyu anaweza kuwa mfano bora wa kuweza kusema huyu ni kiongozi. Lakini kingine kikubwa nilijaliwa kuweza kuwa naongea lugha mbalimbali nyingi. Hilo lilinipa advantage kwa sababu mimi wakati Makongo tulikuwa tunasoma French, tunasoma English, tunasoma Swahili hivyo. Kwa hiyo French na English. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tukitoka nje ya nchi, kama tunakwenda kucheza kwenye nchi African, hizi nchi zilizotawaliwa na Mfaransa, utakuta tunazungumza Kifaransa. So pale unakutana na marefali wengi wanazungumza Kifaransa. So watanitafuta, Boni, nenda utakuwa captain wa uwanja, kwa maana ya kuweza kusaidia mawasiliano kati ya wachezaji wenzio na referees. Tukienda sehemu ambazo tunakutana wa mareferees wanaongea English, na kwenyewe kutokuwa kuna captain, lakini naweza nika captain akasema mdogo wangu vaa kitambaa hichi, kuweza kusaidia mawasiliano mle ndani kati ya nidhamu lazima.
Lakini hayo yote nidhamu lazima iwe pamoja. Ya, hata kama unajua kuongea lugha 100 kama nidhamu hamna.
So ya lakini lazima uwe unaheshimu wakubwa walio, na hilo nilikuwa nalifanya katika 100%, na hapo ndio nilipoanza kupata kilemba cha uongozi, na baadaye nikaja mwaka 2000, nakumbuka 2001 Nachaguliwa assistant captain wa national team kubwa, senior team.
Ya.
Lakini wakati huo tulikuwa under 20 mwaka 2000 mpaka 2001 nilikuwa assistant captain wa under 20. Mecky Maxime akiwa captain mkuu, mimi assistant. Tunakwenda kwenye national team na Mecky hivyo hivyo. Mecky akachaguliwa tena kuwa captain mkuu, mimi nikawa assistant. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja, lakini kunakuwa kuna jopo la wazee. Unajua kwenye nyumba hapakosi wazee. Tunakuwa tuna jopo la wazee. Kwa mfano tulikuwa tuna kina Mohamed Mwameja, kina Nteze John Lungu, kina John Mwansasu, kina Peter Manyika, hawa wote wa masinia kwetu, lakini bado waliridhika na sisi kuweza kuvaa kile kilemba na kuweza kuwa kama tunasimama kama makapteni kutokana na nidhamu na utumishi wetu kwenye timu. Hilo lilikuwa halina mashaka na sisi kwao, kwa sababu tulikuwa ndani ya kikosi cha watu 11 kwenye kipindi chote ambacho tumekuwa tukitumikia timu ya taifa.
Ya, kocha, kipindi chenu pamoja na changamoto zote ni moja ya nyakati ambazo watu wengi walijaribu kwenda kucheza nje ya nchi. Eh?
Yeah.
Wewe ulijaribu, akina Sulemani Matola, akina Asmani Machupa, nakumbuka hivyo, wote walishajaribu kwenda kujaribu changamoto nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye kwenye miaka ya 2008 na 9 na 10 na 11 hizi za kina Mrisho Alfani, Kasa, watu kama walikata utepe hivi, wamekuja tena kuendelea. Sasa hivi unaona watu wanatoka. Unadhani hapa katikati kuna link gani ambayo ilikatika wakati wenu ambao wengi mlikuwa mnajitahidi kwenda kujaribu changamoto nje ya nchi, lakini baadaye zikaja kama zikakatika, watu wakawa hawatoki? Unadhani nini, kuna link gani ambayo ilikatika?
Kwenye hichi kipindi ambacho kilikuwa kama kimekatika ilikuwa ni transmission period. Mpira kutoka kwenye ule mpira amateur na kwenda kwenye modern football. Mpira wa modern football una mahitaji mengi sana. Mahitaji yake ni kuanzia wewe mwenyewe mchezaji. Kuna vitu wanaita ball management. Ukianza kwenda kwenye modern football wanakuangalia vitu vingi sana.
Vitu vingi sana.
So hivi vinatakiwa vitu hivi uanze kuvipata, basic yake uipate ukiwa bado mdogo. Na zamani sisi tulikuwa wengi tunajisaidia, tunaanza kucheza chandimu mtaani, tunaenda kwenye umiseta, umishumta, umiseta ndo tunatoka, au ukija kuja kupata timu ya ligi daraja ya tatu. Kwa hiyo unajikuta mtu amekuja kuwa sisi Watanzania wengi mpira ni talented by nature, sio kama mpira wa kufundishwa. Na ndio maana utakuta watu wengi vipaji wameibuka. Zamani tulikuwa na vipaji vingi kwa sababu sisi by nature watu wanajua mpira. Lakini sasa unapokwenda kwenye modern football kuna vitu vingi, kuna tactics, kuna techniques, kuna hiyo ball management, kuna mambo mengi, kuna ethics zake, yes, kuna fitness yake.
Nini, nguvu ya
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Nafikiri kile kipindi kilikuwa cha tulikuwa hatujajua jinsi gani tunaweza tukaanza kuandaa wachezaji wetu. Wengi tulikwenda nje kwa experience na uwezo wetu binafsi, na jitihada, lakini tunapokwenda kule sasa unakuta watu wengi walikuwa wanaenda labda na kwama, wanakaa mwaka mmoja miwili, mtu anarudi.
jitihada,
Hiyo yote unakwenda unakutana sasa na walimu wame wa kule kidogo level yao ni kubwa, kwa hiyo anataka kuona vile vitu ambavyo yeye amevisomea, kitu ambacho huku kwetu Tanzania kulikuwa kuna walimu wachache wenye level hiyo ya kuweza kufundisha, na ndio maana unaona moja kati ya mpango mkakati wa shirikisho la mpira Tanzania TFF ni kujaribu kuzalisha walimu wengi sana ili kuweza kutembea Tanzania nzima na kutengeneza falsafa moja na basic zile zote, kuhakikisha kwamba mchezaji tangu akiwa na umri mdogo grassroots tunasema anaanza kupata zile basic za kumjenga kuja kuwa mmoja ya mchezaji mkubwa zaidi. So mimi naamini ilikuwa ni kipindi cha transmission, lakini kingine tulikuwa tunafanya zamani, tulikuwa tunatoka kwa undugu, undugunization, yani haikuwa specific kazi kama sasa hivi, haikuwa ni biashara kama sasa hivi, ilikuwa ni kipaji. Pawasa na kipaji, kuna mshabiki wa Simba yuko Omando. Nilivyoondoka mimi, mshabiki mmoja wa Simba alikuwa yuko Dubai, anaipenda Simba, ameniona ninavyofanya kazi, alikuwa anaishi maisha yake pale Dubai, akaenda kwenye ile klabu akamwambia, jamani, mimi nyumbani kwetu Tanzania kuna sentafu, bonge la sentafu, niwaleteni.
mtu anajua.
Baada ya hapa akanitafuta, akatuma ndugu zake hapa, jamani, mpeni Pawasa mawasiliano yangu, kuna timu kwa aje, atafikia nyumbani kwangu, taenda ta try, atapata pesa mzuri. Ndipo mimi nikapata connection, nikaenda. Kwa hiyo haikuwa rasmi as a business talk, lakini ilikuwa kuna mtu kwa mapenzi yake kwangu ameona ninaweza kufanya utumishi katika klabu fulani pale nchi za kifalme za Kiarabu. Nikaenda kweli, nikafanya trial yangu, nikakubalika.
Basi nikapewa mkataba na mimi nikapata ujira wangu. Ndivyo ilivyokuwa zamani sana.
Na baada ya kwenda kule Oman, maisha ulikuta kila kitu kilienda sawa kabisa kadiri
Mimi kila kitu changu wakati naondoka Simba 2007 naelekea Oman, ndio maisha yangu ya kuanza kuishi kwenye nchi za falme za Kiarabu yalipoanza. Na nimekuwa huko kwa takriban miaka 6. Nimekaa Oman miaka 2, nikatoka Oman nikapata timu Dubai, nikaenda nikakaa Dubai miaka 2, nikatoka Dubai nikaenda Qatar. Nikaenda nikakaa Qatar miaka 2.
Sentafu huyu.
Nikatoka Qatar nikaenda Kuwait, nikakaa Kuwait miezi 9. Nikatoka Kuwait nikaenda Taipei, wanaita Philippines, Thailand. Nikaenda Taipei nikakaa Thailand miezi 9. Nikatoka pale nikawa narudi sasa Afrika. Wakati narudi Afrika, nikiwa katika safari Dubai nakutana na timu ya APR Rwanda, inatoka kucheza Togo lakini inapitia Dubai.
Bye.
So APR wakawa ni kule nilikuwa actually Thailand nimemaliza mkataba wangu. So far jamaa wakawa wako interested na mimi, na wao walikuwa kwenye Champions League na wameshatoka kuitoa timu na wanaingia na wananifahamu uwajibikaji wangu.
Yeah. Wanakufahamu. Yeah.
So haikuwa ngumu, tukafanya mazungumzo kwenye ndege. Nakumbuka tunatoka Dubai, nilikaa na president wao kwenye city moja, nimetoka Dubai mpaka Dubai.
Wakati huo mmekutana ghafla, hamjawasiliana.
Ya tujawasiliana, mimi nilikuwa natoka zangu Thailand, nimemaliza ligi yangu, narudi nyumbani likizo Dubai, tunabadilisha ndege, nakutana nao, nachukua ndege kutoka Dubai sasa kuja Tanzania, Imarat.
Yeah.
Nakumbuka nakutana na wao, au nilikuwa inaenda Kenya, na wao wanatoka Dubai wanakuja Kenya, Kenya then Tanzania, sababu Imarat ilikuwa inakuja natua Kenya, then Kenya unapanda KQ unakuja Tanzania. So tulifanya mazungumzo na nikakubaliana nao, na mimi ikawa ni fursa yangu baada ya kumaliza career yangu huko Asia, nikarudi nikaelekea Rwanda.
Ya, coach, umezungumza experience yako, umepita kwenye timu nyingi sana zingine ambazo watu wengi walikuwa hawazifahamu. Kuna maneno ambayo tunasema Tanzania tumechelewa sana kuwekeza kwenye mpira, wenzetu walishapiga hatua muda mrefu. Wewe ni moja ya mtu ambaye umezunguka sehemu nyingi sana, achilia mbali kuzunguka ukiwa na timu kupita kucheza, lakini umeishi huko. Ni kweli kwamba sisi tulidelay kufanya investment kwenye football?
Yeah, tumedelay sana. Tumedelay kwa maana yeah, tulikuwa tuna kitalu chetu, ambacho kitalu hichi tulipokuja kukiondoa ndipo ambapo sehemu uliyosema kwamba tulikuja tukayumba.
Wenzetu walishapiga hatua muda mrefu.
Tulikuwa sisi zamani tunategemea kupata vipaji au wachezaji wana michezo wengi wa zamani wametoka kwenye michezo ya UMISHUMTA na michezo ya UMISETA.
Yeah. Na
Hii michezo ilitumika kama fursa kwa Watanzania kuweza kuonyesha vipaji vyao. Na ukienda kwenye historia, wanariadha wote waliokimbia katika kiwango cha juu, mabondia, sijui ukija basketballers, ukija sijui ngoma za asili, sijui ukija football, ukija netball, ukija volleyball, wote asili yao chimbuko lao ni UMISHUMTA na UMISETA.
yeah.
Zamani nitakwambia kulikuwa kuna mashindano ya mikoa, walikuwa wanaita nini walikuwa wanaita Taifa Cup.
Taifa Cup, yeah.
Mashindano haya ya Taifa Cup yalikuwa yanakutanisha wachezaji wanaotoka kwenye timu ambazo mkoa zinatoka kwenye, kwa mfano Dodoma tulikuwa tuna Mazengo Warriors, unakuta sijui Morogoro wana Moro nini, aba Mzizima, sijui Mwanza Heroes, sijui hivyo. Lakini majority ya wachezaji wote wale utakuta tulikuwa tumetokea kwenye UMISHUMTA na UMISETA.
Yeah, umesema.
So kile kitu kilikuwa kinaendelea. Kukiwa performance yako inaanza kuonekana ukiwa bado mdogo kwenye UMISHUMTA, tuna watu wanamchukua.
Naenda kwa basics.
Ndio maana zamani sasa tulikuwa hapa kwa mfano Tanzania tulikuwa tuna Makongo na Jitegemee kwa hapa Dar es Salaam. Ilikuwa hii Makongo na Jitegemee ni kanda ya Mashariki. Walichokuwa wanakifanya kanda ya Mashariki ni kuwa wanachukua vipaji, wanamulika vipaji kwenye mashindano ya UMISETA na UMISHUMTA. Wale wanaoona the best wanawaita kwenye national team za vijana, ambayo wakija wao wanakuwa Makongo au wanakuwa Jitegemee. Kujia ujio kuja Makongo unapata fursa ya kuweza kusoma free of charge, lakini watu wakiwa wanahitaji kuendeleza kile kipaji, na unaweza kuona Mashariki imekaa ikidumu kuwa mabingwa kwenye sehemu zote za football, netball, basketball. Na leo ninavyokuambia, wana michezo 90% au 70% ya wana michezo wengi waliokuwa kwenye majeshi yetu ya nchi yetu wote ni chimbuko la UMISETA na UMISHUMTA.
Tulikosea kwa
Kwa hiyo tulipotoa kile tulipokuja, nakumbuka somebody alikuwa Waziri Mungai, somebody Mungai akaja akafuta akisema bajeti na nini, akaondoa kile kitu cha UMISETA na UMISHUMTA, ikawa tunacheza Rangers shule, haikuwa tena ina mashiko au ina msisimuko.
Yaani mnacheza hamjui mnaishia wapi.
Yes, haikuwa ina msisimuko kwa sababu impact ya UMISHUMTA ilikuwa baadaye watu wanajua wanachaguliwa national team. Impact ya UMISETA baadaye watu walikuwa wanajua. Kwa hiyo kidogo utakuta ushindani ulikuwepo, japo tulikosa zile basics kusema ukweli, lakini ushindani ule ulifanya kuweza kuwafanya watu wawe bora kadri siku hadi siku.
Unadhani sasa tunaweza kulifidia hili gap ambalo tume delay kwa muda mrefu?
Yeah, when it comes in modern football unazungumza about academy stuff. Unatakiwa tuende kujiwekeza kwenye academy, lakini bado sisi hatuna academy. Sisi tuna mfano wa academy. Ukienda Qatar, ukienda Dubai, ukienda Oman, nikikuonyesha academy zao kwa miaka hiyo ya 2009, 2010 ambayo nilikuwa kule takriban sasa hivi miaka karibu 15. Kwa sasa hivi naenda kutembea, nikienda kwenye kutembea naona mabadiliko yalivyokuwa tofauti sana. Kwa hiyo mimi niseme tunahitaji kwenda kwenye hali halisia ya mpira, na maana modern football, lakini tunahitaji kujikita zaidi kwenye academies na wenzetu Waganda wana design kama hiyo, lakini wao walichokifanya wamechukua hizi secondary schools, wamechukua colleges, wamezisajili kama academy.
Yeah, at least
Si maana yake ni kwamba hakuna sehemu tunaweza tukapata mkusanyiko wa vijana wengi zaidi kama sehemu za mashuleni na sehemu za kwenye vyuo. Kwa hiyo kama tutajaribu kutumia, kama tunashindwa kujenga academy, kwa sababu academy, uwekezaji wa academy kidogo unahitaji mtaji.